Kuna watu wanaua watu, vijana wanauawa hovyo, tumbaku zinauzwa holela, watu hawafuati utaratibu, na ni kwa sababu ya mtu huyu mmoja, naye huyo mtu ni rafiki yako wewe, na ndio maana sisi tumeonelea ni vyema tufanye kazi na wewe ili utusaidie kumpata huyo mtu na tupate vidokezo vyote vinavyomhusu yeye.
Samahani kwanza. Mimi nifanye kazi na jeshi la polisi. Lakini huyu jamaa ni rafiki yangu sana na amenisaidia mambo mengi sana. Sasa nikisema nianze kumchunguza kwa ajili ya kupata taarifa, wasiwasi wangu mimi ni usalama wangu. Kama mnasema ni mtu hatari, na mimi kweli simfahamu vizuri. Hasa muone kama mimi itakuwa ni shida kidogo.
Wewe itazame Chunya, usimtazame Badesh. Ni mgeni mwenyewe, umekiri kwamba ni mtu ambaye humfahamu kiundani. Tazama wilaya yako, tazama mji wako. Usiogope kijana, sisi tutakulinda, tutahakikisha usalama wako, familia yako, maisha yako, na hata baada ya hii kazi kuna kitu tumekuandalia. Tunachokuomba tu usitusaliti.
Sawa, mimi nimeelewa na niko tayari kushirikiana na nyinyi.
Good.
Kama mtanikishia usalama wangu na maisha yangu, basi haina shida.
Tuna safari ndefu bado, ila Chunya salama. Wanaoleta matatizo waambie Chunya salama. Na Mungu ana bless.
Karibu sana.
Asante dada.
Niambie.
Yaani dada, kiukweli simuamini kakaangu.
Amefanyaje tena?
Yaani simuelewi. Nimeenda kumuuliza kuhusu ile swala la hela, lakini huwezi kuamini, yaani amenijibu ovyo. Hapa nachanganyikiwa dada, ndo naamini maneno yako.
Kwa hiyo saizi ndo unaanza kuelewa maneno niliyokuambia, si ndio? Kwa hiyo ni kweli yeye ndo aliyechukua pesa?
Ni kweli pesa kachukua yeye.
Sasa hapo anakujibu vibaya. Bado matukio makubwa anatakiwa kukufanyia. Sasa kabla tujaendelea na maongezi yetu, acha kwanza nikuletee kinywaji. Tunywe kidogo, huku tutaendelea kusindikiza maongezi yetu, sawa? Cheers. Enjoy.
Dada, mbona kama harufu ya pombe?
Ni kweli ni pombe. Hebu onja kidogo bwana, acha utoto.
Lakini dada, mimi sijawahi kutumia.
Hakuna aliyezaliwa na kunywa pombe my dear. Hata mimi nimezikuta tu ukubwani. Test it.
Lakini dada, naogopa mwenzako.
Sasa tuongee maongezi gani kama wote tutakuwa tupo katika hii hali? At least ukinywa pombe kidogo unachangamka na maongezi yananoga zaidi. Unaionaje? Chungu eh? Ndio ilivyo. Mdomo wa kwanza lazima iwe chungu. Lakini ukipiga mdomo wa pili lazima uifurahie. Kitu nataka nikushauri. Swala la kaka yako litakupasua kichwa. Mwenzako unapopitia katika mambo magumu, unakuwa na mtu wako special Anaweza kukusaidia kwenye mambo yako yote magumu. Itafika kipindi utakuwa unanihitaji, nitakuwa na mimi niko busy na mtu ambaye ananihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nakushauri tafute mpenzi. Na mimi na kaka ninayemfahamu anaitwa Vincent. Ni handsome sana, anapenda kujali, anajiweza, ana mvuto. Mimi nadhani atakufaa kwenye mambo yako, ili at least ukitoka huko bado amekupa ma stress, unakuwa na mpenzi wako anakupa fumbato na kumbato na mahaba moto moto, unakuwa unachangamka kidogo.
Lakini dada, unajua kabisa mimi mdogo wako sijawahi kuwa na mahusiano. Sasa naanzaje?
Hakuna aliyewahi kuwahi, wote tunakutaga duniani tu, inategemea na magumu unayopitia. Kama bado hajakukuta relax, lakini kama unaona amekukuta na una stress, unahitaji furaha, ningekuwa mimi ningekubali.
Sawa dada, mimi nakuamini sana, kwa siwezi kupingana na kauli yako.
Hapo umenifurahisha. Cheers ya ushindi, si ndio? Tumalize hizi tufanye mambo yetu mengine. Jitahidi basi umalize kipenzi.
Sawa dada. Sawa dada, mimi nakuamini sana, na wewe ndo mtu pekee uliyebaki wa kunipa faraja kwenye hiki kipindi. Siwezi kupingana na wewe dadangu.
Tunapokuwa tunapitia kwenye magumu, tunakuwa na watu wetu ambao wanatufanya tuwe sawa. Mimi na rafiki yangu mmoja wa kiume, nadhani anakufaa kabisa, anaitwa Vincent. Kuwa na mahusiano na wewe kaka, ili anakufariji kipindi ambacho unapitia shida kama hivi.
Niache! Unajifanya mwema kuja kunisaidia hapa. Yaani kuliko kusaidiwa na wewe, ni bora ungeniacha tu nibaki.
Anyway, basi turudi nyumbani.
Sitaki kaka, sitaki kusikiliza, naomba uniache.
Okay.
Nini shida? Umetoka wapi sasa? Afu umeelewa? Uko sawa?
Wanawake nao pia wakalia na kuwapa aibu. Chunya salama, Chunya salama. Tuna safari ndefu bado, ila Chunya salama. Wanaoleta matatizo waambie Chunya salama, na Mungu ana bless. Chunya salama, wakumbuke Chunya iko macho. Chunya salama.
Vincent,
Chunya salama.
Niambie.
unajua sisi ni washikaji back time. Na tumeshare mambo mengi sana kati yetu. Lakini pia kama ni changamoto ni nyingi pia. Sometimes ni family matters, sometimes ni personal issue, lakini tunakuwa tume share kwa namna moja ama nyingine. Kuna changamoto moja inanisumbua sana tena sana, na changamoto hii nafikiri wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaisolve.
Hebu sikiliza. Baada ya mimi nakujua wewe ni mshikaji wangu kitambo tu. Lakini naona kama kuna kitu unanikwepa hapa, naona umeanza kama stori nyingi hivi. Hebu kuwa straight. Unajua mimi nakujua mwanangu. Yaani jambo gani ambalo unafikia tu unakuwa hivyo? Wewe upo hivyo.
Nafikiri unafahamu kwamba sisi tuko wawili tu katika familia,
Yeah, najua.
lakini pia unaelewa kwamba jinsi gani nampenda dada yangu, lakini Love ninayompenda sio yule. She is different. She got changes. Amebadilika. Love amekuwa ni mtumiaji wa pombe. Love amekuwa akiongea na mimi like anaongea na somebody else. So nashindwa kuelewa.
Love anakunywa pombe? Acha utani ndugu yangu. Love mdogo wako huyu anakunywa pombe.
Vincent, I'm not joking here. I'm very serious, bro. I'm not here for joking. Kwa nini nikutanie? Kwa nini nikudanganye, nikuite hapa, nije tuongee mambo ya uongo, bullshit? Kwa nini? You are my friend. Kama nina issue, I have to share with you. Sasa kwa nini nikudanganye alikuwa mimi natafuta msaada? Amebadilika kweli, anahitaji msaada.
Hebu ngoja. Unajua mimi nawajua namna mnavyoishi. Mimi huwa napenda sana. Sidhani kama ameamua tu. Hebu zungumza naye vizuri. Huyo kuna kitu. Wewe naye sometimes unazidizidi mambo yako fulani hivi. Hebu muweke karibu zaidi. Usikute kuna changamoto unapitia.
Unajua shida sio mimi kuwa mkaksi au yeye kunywa pombe. Changamoto kubwa ambayo iko hapa, ame keep distance from me. Hanipi ile nafasi ya kuweza kuzungumza naye. So how may I know anapitia kwenye nini? How may I help her? Tamsaidiaje? For example, let's say mi nime keep distance na wewe this time. Napitia hii issue, sikukuita tukaja tukakaa tukayazungumza. Ungejuaje kama mimi nina changamoto fulani? Sasa hataki kushare. So na fail kuelewa what the reason behind. Nani amesimama nyuma yake, kuna kitu gani kinamsumbua mpaka anaingia kwenye vitu kama. I don't know. So that's why nimekuita hapa brother. Get time, stay with her. Kaeni chini myazungumze. Uelewe anasumbuliwa na nini?
Badesh.
Ana shida gani?
Sawa. Unajua wewe ndugu yangu sasa. Yaani ushakuwa familia. Love ni dada yako. Manake na mimi Love ni dada yangu. Kwa hiyo ni ndugu wetu sote. La kwako ni langu. Kwa mimi nitakaa naye. Nitazungumza naye. Na nadhani kila kitu kitakuwa sawa tu.
Thank you so much. Tashukuru sana. Yeah. Ita sound poa sana kwa sababu
Love mdogo wangu. Mimi nimekuita hapa, kuna mambo mawili matatu nataka tuzungumze.
Unajua ni kweli umeshakuwa mtu mzima kwa sasa hivi. Una uhuru wako, unahitaji uishi aina ya maisha ambayo utachagua mwenyewe. Lakini kuna kitu kimoja, kuna watu wanaweza wakatokea wakajifanya wanapenda sana kukushauri, wanajifanya na upendo sana juu ya maisha yako, lakini si kweli. Wote wanatamani anguko lako ili baadaye waweze kucheka. Maana nakwambia kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, natakiwa ukisikilize hiki. Hakuna mtu yoyote kwenye hii dunia anaweza kuwa na upendo wa dhati na wa kweli kama kaka yako. Unajua kipindi cha nyuma mimi nafahamu muda mrefu Nilikuwa napenda sana mnapoishi. Mnapendana, mnaheshimiana, mnashirikiana vizuri tu. Mimi mpaka nikawa navutiwa na ile hali, nikatamani sana.
Kaka, mdudu.
Mdudu?
Naongezea mdudu mgongoni.
Ah, lavu. Mbona hamna mdudu hapa?
Kweli kaka, niangalie mdudu.
Mdudu yuko wapi? Mdudu anatoka wapi hapa sasa? Mimi nimefunga milango yote na madirisha. Hebu acha utani. Alafu wewe. Una shida gani?
Mimi yote ulikuwa unaongea hata sijaelewa. Nakutaka.
Kalima tumbaku bila sheria, bila utaratibu, kachimba madini kwa kuvamia, jamii kuharibu, katisa watoto wakaumia bila kuwatibu, wanawake nao pia wakalia na kuwapa aibu.
Chunya salama, Chunya salama. Tuna safari ndefu bado, ila Chunya salama. Wanaoleta matatizo waambie Chunya salama, na Mungu ana bless. Chunya salama, wakumbuke Chunya iko macho. Chunya salama, Chunya salama, Chunya salama.
Katesa watoto wakaumia bila kuwatibu, na wake nao pia wakalia kuwapa aibu. Kisa watoto wakaumia bila kuwatibu, wanawake nao pia wakaumia kuwapa aibu. Hey, yeah. Ooh.
Chunya salama, Chunya salama.